Kwamba tunaenda kufunga siku ya Jumatatu. Tutafunga Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Jinsi ya kufunga, tutafunga kuanzia asubuhi mpaka saa 12 tutafungulia.
Aha.
Manuizo tutamusihi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetutoa kuanzia makundi mpaka fainali. Mechi ya Berkane tuweze kupata sare kule kwao, au Mungu asaidie tuweze kushinda tukiwa ugenini.
Aha.
Ndio maombi yetu, tunamsihi Mungu. Na kwa Mungu hakuna ambalo haliwezekani. Kwa hiyo wana Simba kokote pale walipo, siku ya Jumatatu kesho, kama mchungaji wa Simba, kesho tunaanza kufunga. Kuanzia kesho tunaanza kufunga siku 7 kwa ajili ya timu yetu. Siku ya Jumamosi tuweze kupata ushindi tukiwa ndani ya Cairo, ndani ya Morocco.
Kwa hiyo mchungaji ya Morocco. Kwa hiyo mchungaji Berkane akaye anavyojua, ajue kwamba wana Simba wameanza mfungo rasmi kwa ajili yake.
Kama tulivyoanza na Mungu, lazima dakika hizi tumalize na Mungu. Huu mfungo umekuwa mrefu kwa sababu ni fainali. Siku zote tunafungaga siku 3 mnaona, lakini safari tumeamua kufunga siku 7.
Ah.
Baadhi wana Simba tumeshaongea nao, washakubaliana kwamba hawatakula chakula, watakula jioni tu ndani ya siku 7. Tumsihi Mungu mechi ya Jumamosi Simba aweze kuibuka ushindi mechi na Berkane.
Mchungaji, siku 7 zinakujaje? Tukianzia Jumatatu mpaka Jumamosi ni siku 6.
Ni siku 6, ni siku 6, kumrazi, ni siku 6, ni siku 6, ni siku 6 kwa sababu kuna watu wengine wameanza leo.
Aha. Ah.
Kuna watu wameanza leo Jumamosi, Jumapili.
Mhm.
Ndio maana nikajumlisha na siku ya leo. Lakini ni siku 7. Kuna wengine wameanza leo, ila asilimia kubwa wanaanza kesho kufunga kwa sababu ya Simba. Na mimi nitakuwa naongoza hilo jahazi kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Wana Simba tutamsihi Mungu ili tuweze kupata ushindi siku ya Jumamosi.
Mchungaji, taarifa zinaenea kwamba kuhusiana na meneja uwanja wa Benjamin Mkapa kung'atuliwa kwenye kiti hicho. Kwako hii taarifa umeiona, lakini pia inaweza ikawa ni solution mojawapo kwa namna ambavyo dabi ya Kariakoo imekuwa kizungumkuti.
Mimi niliongea na manager huyo kabla hajaondoka. Kwa sababu niliongea na watu wa fire ili wanipandishe pale juu kwa ajili ya maombi siku ya tarehe 25. Huyu bwana tulikubaliana naye, lakini sasa bahati mbaya ndo amepandishwa cheo na hizi. Hata kwa manager wa uwanja tena akapandishwa cheo. Kwa hiyo huyu aliyekuja itabidi nianze tena mazungumzo upya. Maana watu wa fire tayari nishaongea nao. Jinsi ya kunipandisha na winchi mpaka pale juu. Kwa hiyo manager wa uwanja leo ondoka naye tayari nilikuwa nishaongea naye. Sasa bahati mbaya akapandishwa cheo. Kwa hiyo huyu ndio inabidi nianze tena mazungumzo naye ili tarehe hiyo waanze kunipandisha pale juu kuomba ndani ya dakika 90.
Kwa mchungaji, kwa namna ambavyo unaona Simba na uliotoa tamko kwamba Simba ikichukua kombe basi rasmi utaachana na kuzungumzia mpira.
Kama ilivyokuwa ada, Simba akishachukua kombe la shirikisho siku ya tarehe 25, maana siku ya tarehe 26 na hisi itakuwa mapumziko. Na sasa ndio itakuwa mapumziko. Mama tutamuomba mama iwe siku ya mapumziko. Tarehe 26, tarehe 26 mimi rasmi nitaachana na mambo ya mpira.
Aha. Tarehe 26 mwezi wa 5 rasmi mchungaji wa Simba.
Na sita wa tano baada ya kuchukua ubingwa kombe la shirikisho, mambo ya mpira tena nitakuwa sipo, nitabaki kwenye mambo ya mahubiri tu.
Aha.
Mama mtahubiri Injili.
Utarudi kanisani mchungaji.
Ya. Mimi sio kwamba mimi sisemage sichukui kitu. Nikisema sichukui nitaungana na wewe. Simba ni bingwa kombe la shirikisho barani Afrika. Na mimi ninachosemea hivi, sio ya kwamba Yanga anaogopa hiyo tarehe 15 kuja kucheza na Simba. Haogopi kwa sababu ya kufungwa na Simba. Anaogopa fedheha ya Simba kwenda na kombe la shirikisho uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 15 Juni. Lakini tarehe 26 ndo nawaaga kwamba sitakuwepo tena kwenye mambo ya mpira. Kwanza nawashukuru sana kwa kuwa na nyie siku zote mmenisapoti kwenye mambo ya mpira, lakini kuanzia tarehe hizo sitakuwepo. Maana Simba kwa sababu ahadi ndio hiyo kwamba Simba akichukua kombe la shirikisho mimi nitaachana na mambo ya mpira, nitarudi katika mambo ya dini.
Mchungaji, utakuwa mmoja wapo kwenda kuishabikia Simba nchini Morocco.
Mimi sitaondoka kwa sababu nina kazi maalum hii ya maombi. Kuongoza maombi ndani ya wiki nzima hii ya siku 7. Kwa hiyo ndani ya siku 7 tunaongoza maombi. Wana Simba kokote pale ulipo, narudia tena, kama utawiwa utapata nguvu. Mfungo unaanza kesho ndani ya siku 6 kwa ajili ya kuleta Simba kuweza kumfunga Berkane Morocco. Kwa hiyo tuungana 10, Mungu ni mwaminifu, atasikia na Simba anaweza kupata ushindi siku ya Jumamosi.
Neno la mwisho mchungaji, kuelekea mechi yenu ya kimataifa dhidi ya RS Berkane, binafsi kwa upande wako.
Umoja huu ambao tumeuanzisha na umoja huu ambao tunao mpaka mida hii uendelee huu mpaka siku ya tarehe 25. Mimi si hesabu ya kesho kutwa, na hesabu siku ya tarehe 25. Maana siku ya tarehe 25 ndio itakuwa ndio kilele cha Simba kwa mara ya kwanza kuleta kombe la shirikisho barani Afrika. Na itakuwa ndani baada ya miaka 60 itakuwa ndio mara ya kwanza kuleta kombe. Na nahisi tarehe 26 mama atatupa siku ya mapumziko. Nahisi tu kama hicho.
Unahisi?
Nahisi itakuwa siku ya mapumziko. Maana itakuwa ni sherehe kubwa mno. Ni jinsi gani wana Simba hawajawahi kushika kombe lolote tokea nchi ipate uhuru. Kwa hiyo itakuwa ni furaha iliyoje. Safari hii tumekuja, neno la Ubaya Ubwela limekuja na mambo mengi.
Limekuja na watu wafupi, watu warefu, mchungaji umo umo, wakina Mamposa umo umo, kila kitu umo umo. Ni package nzima ambayo inajitegemea. Na kuna watu walituombea kwamba viporo tutamaliza.
Mchungaji,
Tunamshukuru Mungu viporo tumemaliza. Sasa hivi tunasubiria kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana.